Tuko mwishoni shekhe wangu. Mwenyezi Mungu atatunusuru na mvua.
Nikiangalia hii ikisema hainyeshi, hainyeshi. Ikisema hapa hivi. Hii sasa hivi saa ngapi? Hii sasa hivi saa 8, saa 9, saa 9, saa 10, saa 11, ikisema hainyeshi, hainyeshi. Leo hainyeshi kabisa. Ya leo ya kesho.
Ah, tutakuwa kwanza kiamu. Watu kukaa chini kwa sababu kutakuwa na dua. Na kuna kunawisha. Wajao tutakuwa ama watu wengi hapa watu na watu. Au
Tunapoanza
tukikaa chini. Wanawisha ndo kwenu. Kwa sasa hivi. Kwa sababu unaona kwanza kuna upepo vumbi, kwa sababu pale mchanga afu itakuwa sio sawa.
Nyumba taenda huko. Nyumbani wapi? Hapa hapa.
Ya
Nakuomba, mimi nakuomba. Saa 10 tufike kabisa.
Mimi hivi.
Saa 10 tufike. Saa 10. Ahadi yangu.
Bwana tukio pale mimi tena kesha maliza.
Saa 10 ifike hapa Ikramu, tunafanya na Ikramu. Ni wageni wetu wamekuja, tuwalishe basi. Nishakwambia kasida hii. Wanne watu tunasimama kiamu, tunatoka tulale
Kwa ajili yako.
Furusi sina leo. Furusi sina.
يا من أضاء مولده الأكوان،
Naam. Huyu inakuja kwake. Na shilingi 1000.
يا من أضاء مولده الأكوان،
Mwambia sasa kuna vumbi.
Mkorofi wewe. Alafu kama mwenendo ule fanya elewi yani.
وأحيا
Ah, ndio shida watu watandika tandika hapo. Lakini Mungu haijafanya
منهجه الأرواح
Wanaweza kusikia za kupima kabisa.
وأحيا
Hapana.
Nini?
Na hawandi.
Nahwandi. Haya.
إلى لا يقصد المجد سوى بيته كالنوم لا يقصد المجد سوى بيته كالنوم لا.
الله
كان قد اجتهد بأقواله بديعته من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شعنا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السماء.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام يا حبيبي سلام عليك،
Sheikh Masudi kaniambia nisindikize huko ndani ni simu yake hii hapa Masoud Ferouz.
Anapiga picha ndani.
Kuchukua video huko ndani. Twende. Panatosha. Mwambie simama kidogo.
Nyinyi mmekaa naye tangu anatambaa mpaka sasa mnamnao.
Basi.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة له رواية ولوية.
فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه. الله أكبر. الحمد لله الجليل في سبيل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tunaomba tukae chini. Naam, tukae chini. Sisi hadhara yetu inaendelea. Sisi hadhara yetu inaendelea. Wajanja kutoka Tandika wanaondoka, sisi hadhara yetu inaendelea. Wote waliokuwa wamemuitikia Sheikh Kondo tunaomba watulie. Wewe bwana mwenye sahani, wewe alikwambia nani uje? Tulie bana, hii hadhara ina protocol. Ina watu walioenda shule wanaifuatilia eh. Kina mama tunaomba mkae chini huko. Kaeni chini. Kina baba huku wote ambao waliomuitikia Sheikh Kondo kaeni chini. Sisi jambo letu linaendelea kwa nidhamu kabisa, linaelekea ukingoni ukingoni. Tunashukuru binti yetu ameolewa. Tunashukuru lile tulikusudia limetimia. Kwa hiyo hapo ndani tunaomba utulivu kidogo. Babu yangu Sheikh Hussein Zuberi anasema unaondoka, lakini uondokaji sio adabu. Ni kweli, mimi nina uwezo wa kuambia hivyo kwa sababu mimi ni mkwe wao. Huo uondokaji hatujaupenda, nyinyi nendeni. Khalas, tuendelee na yetu. Jamani, mmesikia hilo? Azhari, kaeni vizuri. Huyu ndo mushrifu wa hadhara, kaeni vizuri, piga kasida. Sasa wakati wale wanajiandaa kwa dakika 2, kuna mtu aliandaa kitu. Wakati mchele unaandaliwa kwa dakika 3, sikilizeni maneno yanayohusiana na ndoa. Sawa eh? Mukhlisina, kaeni vizuri. Kasida ya pili, Mukhlisina, kaeni vizuri hapo jamani. Maiki ziende Mukhlisina. Tumeambiwa kule chakula kishapoa, kitapoa. Mukhlisina tumewasamehe. Sawa eh? Tumewasamehe. Sheikh alikuwa anataka kutabaruku, atoka Iringa Sheikh. Sheikh Abdulaziz, kaka yetu, hebu tupe kile ulichokiandaa, maana umetoka mbali sana. Huyu tumefanya naye kazi Iringa.
Peri.
Kaingia jana usiku. Karibu Sheikh Abdulaziz, tupe nasaha.
Ah, wao sio kidogo hata mimi nimtaka kuchukua video pale, nataka kupola simu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda umetaradadi, bila kupoteza muda, kuna tenzi hapa inamuhusu Binadia na Ishaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadia na Ishaka, fungate kwenu baraka, hilo halina shaka wala halina kiraka, ndoa sio kichaka za kujificha vibaka, fungate mahabani, fungate heshimani. Sote ni mashahidi kama sikukuu ya Idi, vigeregere kufaidi, raha nazo maujudi, mkutaniko si baidi, furaha zetu jadidi, fungate heshimani, fungate mahabani. Fungate ndio ahadi, shahidi pia wadudi, kayapanga samadi, tuwape na nukudi, usola dhambi mazidi, wala sio kufaidi. Fungate mahabani, fungate heshimani. Nadia na kupongeza, siku yako jikweza, jichane cheza cheza, upweke sasa umeuweza. Ishaka kajitokeza, fungate si ya kupuuza.
Fungate mahabani, fungate heshimani. Nadia shoga dhari wale wa shari, kwako ndio hatari, shetani zake dosari, kuchagiza shari mpate kujihasili. Fungate mahabani, fungate heshimani. Chawi katika penzi, huruma ndiyo hisani. Akitoka katika ujenzi, mfululizo nyumbani, ng'ang'ania kumwezi, kisihaka mahabani. Fungate mahabani, fungate heshimani. Kauli yako ya thamani imtoe nyoka tawini, ajitambaze kandoni na kuingia shimoni. Kamwe asibaki tawini, wakampopoa jirani. Fungate mahabani, fungate heshimani. Mfute jasho shavuni na mikono kidevuni, kisha mpapase usoni na busu la kupuani. Ya salamu tuamini, kisihaka mahabani. Fungate mahabani, fungate heshimani. Ndizi kukusatamu wala haimalizi hamu, ganda lake sigumu wala halina sumu. Huwachanganya kaumu, huzidisha balaghamu. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Nyumbani ataporudi, chumbani fukiza udi, mpatie penzi la jadi, apagawe na midadi. Nyunyuzi ya ududi, mbolea ya samadi. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Tulieni hapo shamba, hilo ni shamba halali. Jipozeni sambamba, mengine kwenu ghali. Hilo ni lenu dimba, vibaya kwenu batili. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Karibuni shamba mama, hukukutisha dhahama. Maelewano yalo wima yatasimama daima. Ndoa ni mudumu daima, vumilieni mtachuma. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Huruma iliyo ya kweli kama viungo mwilini, huteseka wote mwili, banzi liko jichoni. Maisha yenu ya kweli ndiyo mfano wa mwilini. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Chungu usiweke wazi, kuna paka wadokozi, watakula kuna mchuzi, hasara kwa mnunuzi. Usiruhusu wakwezi kuparamia mnazi. Vanjuga kujimwaga ndipo ngoma itanoga. Sokoni nenda mwenyewe, ani asikodolewe. Jitahidiwe mwenyewe, asijeporwa na mwewe. Yeye akuvizia wewe, lengo akutie kiwewe. Na zikalete mwenyewe, boda boda wasitumwe. Salamu alaykum.